Acha endelee. Mzae. Tulia baba. Sasa wewe kama si mzae basi mbona
Order member. Sasa emotion si cool down. Sasa tusikize. Imeisha.
Bora apige serikali, bora apige serikali.
Aya, sawa, kidogo kwanza. Acha niongee sasa. Nimesikia ati ni 10 bila break. Na si zote tumesikia hiyo. Tumesikia the facts and evidence zenye zimeletwa, GDP mara sijui nini ingine. GDP kwa mfuko yako? Tuanzie hapo. Nauliza tu, uko na GDP kwa mfuko yako sahi? Inasaidia. So asante sana kwa hizo facts by the way. Tume appreciate. Aya, to interrogate sasa. To interrogate. It is also a fact that Kenya was made a major non-NATO ally of the United States of America under the presidency of Joe Biden in 2023. How easy do you think it is for Ruto to play with numbers in Kenya? Sawa, inflation, GDP, nini nini, hiyo ni dollar. Tunataka kuanzia kuhusu dollar basi. Is Ruto prepared to de-dollarize? Tuache ha. Mimi nimekuja tu kuwasalimia. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Haya. Mimi nimekuja tu maneno kadhaa tu hapa na si maneno 10. Nimekuja tu na moja mbili. Hata iwe half, kama half term ya Ruto. Haya. Huyu Ruto ame encourage polisi watu brutalize. Murkomen amekuwa on the streets akisema tukue shot kwa mguu. Tena nisikie mambo ya GDP. Tena nisikie mambo ya inflation. Am I doing X? I am not a big person in finance who is doing all of these exporting things unless you're doing trading on a low level. Unajua kuna watu wetu hapa, we are not at the same economic level. Kuna wenye labda wako na pesa sijui. Lakini as per me personally, the rate at which the shillings is versus the dollar hainisaidii kulipa Fuliza, hainisaidii kulipa Okoa, haiwasaidii kulipa Hustler Fund kama mko nayo. Deni ni deni and it's getting worse by the day. Deni ya Kenya towards World Bank na IMF is getting worse by the day. Lakini IMF ikituita most performing country in Africa vile ilifanya December, tulikuwa hapo tunasherehekea all of the medals, the nonsense. Tough. Haya. Mimi nimekuja tu kuwasalimia, sijaiongea hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza, so nimewasalimia kwa amani. Sijasalimia Ruto specifically, nimesema nyinyi. Kama wewe ni wa Ruto, that's a different question. Haya. Mimi nimekuja tu kuwasalimia, kuambia tafadhali to focus, tujue goal sahi ni moja. Ruto must go. Ni vizuri sahi nimeona kila mtu amekuwa amekasirika kwa sababu ya the last speaker. Inaonyesha majority bado iko na a sane mind na bunge haijapoteza akili. Lakini from there we must remember pia that the struggle si hapa, hata tukianalyze the struggle is international. Najua kuna mwenye alikuwa ameanzia akasema ati we don't need to care about what is happening in Russia and Ukraine. It is also important because kuna sahi watu sahi wako conscripted kuenda kupigana huko. Batuk pia iko hapa Kenya, hapa Nanyuki ina conscript wa Kenya vile walikuwa na conscript during the colonial period under the King's African Rifles. System haija change. So we must interrogate the international friend, tujiulize who is our friend and who is our foe. As I wind up, mimi siwezi malizia kitu kama niko kwa speech kama ni sitaongea kuhusu Haiti. Polisi wana brutalize hapa na USA is watching. They are seeing that they are succeeding at brutalizing of police. Hata wamekuwa commodity, they are being exported. Don't let the police get that recognition as the best brutalist in the world. We must finish them before they finish us. Asante.
Sawa.
Bunge power. Bunge power. Tafadhali emotions zikae tu hivi. Hata ikikufinya sana naona kuna watu wanataka kumjibu wengi sana. Watu ni wengi sana wanataka kukujibu wewe. Wengi sana. Ikikufinya sana nitakupea nafasi hapo. Lakini kuna swali liliulizwa na huyu mzee about the fact ya kwamba wewe, yeah, I got your question. No. Si nilipata swali yako. Akauliza, si alinipea swali wewe bwana. Si alinipea swali. I'm framing the question. Sasa aliuliza authenticity ya data ya huu kijana ya GDP kuwa imemea. Uko nayo sasa umjibu? Yeah, wacha ujibiwe. In 1 minute. Ufanye. Ni swali ameulizwa, wacha jibu.
Wacha defend uongo yake.
Kuja ujibu. No, this is Unaona nini majamaa? Unaona nini majamaa? Hii haki.
Oya, oya. Tulia bana.
Uliza swali. Ama afanye research. Mzee, enda soma gazeti wewe ndio
Umeongeza huyu haya na umezidi.
Ya, ongea basi.
Acha, hapana, hapana.
Ongea sawa.
Don't provoke me, tafadhali. You know how I work. Don't.
Ongea basi Ochieng, ongea.
Comrades power. Comrades power. Bunge la wananchi. Bunge la wananchi. Dolea, dolea ndo tupange. For the purposes of TV. Kwa majina mimi naitwa Ken Ochieng. Ningetaka kuanza na kudeal na hiyo mambo ndogo ndogo, lakini today I will not respond to idiots. I recognize the presence of Engineer Omole Buka. Omole Buka tulianza naye safari.
Langat, nyamaza. Ngoja Ochieng, ngoja Ochieng. Langat, nyamaza, you are provoking people here. Huyu ndio anajibu. Wewe nyamaza wewe. Nyamaza. Yeye anajibu. Anajibu nani hapa? Wewe pale. Nyamaza. Wewe. Wewe. Tulia, tulia. Tulia. Unauliza je kama kwa serikali wewe uko wapi? Wewe uko wapi wewe? Nonsense.
Order, I only need 3 minutes minus interruption. Hello? 3 minutes, kama hutaki nikae hapa dakika mingi, 3 minutes minus interruption. Ukiinterrupt naendelea kukaa sahi. Let me recognize the presence of Comrade Omole Buka. Tumesafiri na yeye mwaka mingi. Marafiki yake kina Wachira, kina Gacheke na wengine, hata kwa huko game akitafuta kiti. Tumetembea huko. Ile amesema nimesikia. But there's only one, equal to one point of divergence. Mimi I will not come to this platform kukuambia ukakufe kwa revolution. My position is you don't die in the revolution. I am praying my good friend Comrade Buka does not also die in the revolution. Lakini kama wewe ni suicide bomber, kama wewe uko in suicide mode, unazikwa, unakufa, unazikwa. And we forget about you. Kama Buka atakuwa anaweka candle every year ya kusaidia hao wameenda mbele, the choice is yours. Iko two narratives hapo. Iko wenye wanauza narrative ya dunia imeisha.
Hao ndio wamekwambia hakuna hope. Hao ndio wanakwambia ukaruka State House upigwe risasi. Iko wenye wanaona economic recovery, wanawaambia mambo ya inflation, wanawaambia maparastato zile na zinaleta profit, wanawaambia mafactory zile zimefunguliwa. Wewe unachagua pande ile unakaa. Eh? It's about you taking side. Kenya iko mara mbili. Kenya iko mara mbili. I'm very much comfortable discussing inflation, lakini hii platform si ya kuambia inflation na strength of the shilling. Those are economic indicators. Ni kweli kwa hii serikali ya Ruto under hii 2 years iko mini economic revival. But that is a discussion I will not have with my hii friend yangu ingine nasikia rafiki ya Buka. Kama uuzi maziwa, yeye hana ng'ombe. Mwenye ako na maziwa, mwenye ako na ng'ombe ya maziwa hapa Central anajua lita ya maziwa imetoka kwa 20 bob sasa ni 150. Hello? Hello? Sio kudanganya. Kama huna kahawa, kama upandi kahawa, kama upandi kahawa, eh? Kama upandi kahawa, sahii kahawa zamani watu two decades, kwa 20 years ni running. Hata watu wamekuwa wanatoa miti ya kahawa. Sahii mwenye amepanda kahawa, coffee boom ile 1970 inafanyika kwa hii serikali ya Ruto. Hello?